Tunarejea tena ambapo kama ilivyo ada tunarejea kwa ajili ya Kigoda na tunaangazia soka la wanawake ambapo ligi kuu soka wanawake pia imeendelea kurindima. Katikati ya wiki mara nyingi sana mechi zake zinachezwa pia pamoja na mwisho wa wiki. Katikati ya wiki hii zimechezwa mechi kadhaa. Yanga walicheza wakashinda, Simba Queens pia walishinda na JKT Queens pia nao walishinda. Ni Fountain na BAOBAB Queens pekee ndo ambao hawakucheza kwa sababu wao ndo wanakutana na mchezo wao ulikuwa katikati pia wiki hii, lakini kwa sababu ya shughuli ama uwanja wa Jamhuri kuwa na shughuli nyingine mchezo haukufanyika. Na utachezwa lini tutakwenda kujua hapa kwa sababu tunao upande wa timu ambayo ndio wenyeji wa mchezo huo, watatuambia kuhusiana na mchezo ni lini na kwa nini pengine watacheza siku hiyo ambayo ataisema. Lakini kwa sasa tunaangazia soka la wanawake ambao basi limeendelea. Tupo hapa na huyu ni kocha mwenza wa timu ya BAOBAB Queens. Tunaye hapa Baira, ndio ni kocha makipa eh?
Naam, bye. Ya magolikipa.
Lakini kwa kipindi hiki ambacho Jumekaba yupo bila shaka ni upo katika
Nipo mimi pamoja na mwenzangu ambaye ni Ade.
Ade. Yes. Juma atawahi kwenye mechi ya Fountain?
Sidhani hata kuwepo.
Atakuwepo eh? Okay, sawa. Basi tutatuambia kuhusiana na maandalizi ya mchezo mzima, lakini kabla ya hapo tukianza kwanza kuangazia Rabi, vita ya ubingwa ipo kwa JKT Queens, Simba Queens, yeah, na Fountain pia nao kama watashinda mchezo wao unaofuata.
JKT Queens na Simba Queens na Fountain. Yaani naona kama upepo unataka kukata hivi kutokana na spidi ya JKT Queens pamoja na Simba Queens, kwa sababu naona kama vile mechi ukizihesabu zilizobaki utaombea hawa walioko juu hapo wapoteze hizo michezo zao.
Eti Queens na Simba Queens. Yeah. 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 Tutaona unadhani hapo watatuonyesha jinsi msimamo ulivyo na matokeo ya mechi za katikati ya wiki hii. Pointi kati ya Simba Queens na JKT Queens ni pointi moja tofauti. Tofauti yao ya JKT Queens na Simba Queens.
Na maana wanasubiria mmoja ateleze.
Ateleze tu. Na maana yake bahati mbaya sana JKT Queens ana mechi na Fountain ambayo yuko kwenye nafasi. Fountain kaachwa pointi 2 na msimamo wapo. JKT Queens 37, Simba Queens 36, Fountain ambaye hajacheza na 32. Ikitokea ameshinda anakuwa na 35. Kwa tofauti yake na JKT Queens ni itakuwa alama 2.
Mbili pekee yake.
Kwa sasa ziko 5, sio? Simba Queens na JKT tofauti ni alama 1. Kwa maana yake BAOBAB Queens nafasi ya 6 na alama 18 ambazo haziwezi kufikiwa na hizi timu mbili zinazoshuka, Amani Queens na Mkwawa, si ndio?
Na Mkwawa
Kwa mechi zilizobaki kuwafikia ni issue.
Sahihi kabisa.
Kwa
Hata tufunge mechi zote hatuwezi tukashuka.
mkosefu eh? Sawa, nini ambacho kimefanya kama BAOBAB Queens ime maintain tangu nadhani timu ligi kuu hapo wanawake haijawahi kushuka?
haijawahi kushuka, yani
Siri ya mafanikio nini? Sababu zinakuja timu zinashuka, nyie mnabaki.
Mimi nadhani labda kwanza nielekeze kitu ambacho sisi huwa tuna wachezaji ambao sidhani kama tunabadilishaga sana timu yetu.
Aha.
Si asilimia kubwa timu yetu tangu misimu iliyopita ni kama ile ile tu inakuwa. Aidha utakuja wachezaji wawili wataondoka. Ila kuanzia sisi tumeanza huwa tuna wachezaji wale wale.
Ah.
Kwa hiyo imefika kipindi wamekuwa wamezoeana kabisa katika hata uchezaji. Kwa hiyo wanakuwa wanaelewana kabisa. Ndio maana muda mwingi sana sisi tuna maintain katika nafasi yetu hii. Hatuwezi tukaenda wa 8 sio wa 7, ni hapa hapa wa 5 wa 6 wa 4 hapa katikati.
Yeah.
Mimi nadhani hiyo ndio siri kubwa.
Ile maisha kwamba hata nyie ubingwa sio issue sana kwenu eh?
Sisi lengo letu tangu tunaanza kabisa vikao vyetu vya mwanzo, lengo letu si ni kuwa katika top 5.
Aha, always yes.
Kwa hiyo sio wenyewe katika mapambano yetu tunapambana tusitoke katika ile nafasi.
Kwa ikitokea ubingwa safi.
Kwa hiyo sawa, ila lengo letu kubwa si tusitoke katika top 5.
Yeah. Na tofauti inakuwa ni nini? Aina ya wachezaji ambao kwamba hamtaki kuingia bato ya wachezaji wakubwa wale bora zaidi kwa sababu ni ghali sana kwa kumiliki.
Mimi nadhani ligi ya kike sasa hivi imebadilika kidogo. Ushindani umekuwa mkubwa katika kusajili. Pia kipato.
Yes.
Kipato nacho kinachangia katika kusajili.
Eti eh? Sababu ni watu mnajipiga mfukoni mwenu, si ndio?
Sisi Baobab ni timu ambayo labda ina viongozi wake wachache sana.
Ambao wanajitoa ya kwake.
Kwa hiyo ni watu ambao mtu anatoa tu mfukoni mwake, sio kama labda hivi hivi, hapana, au timu inachangiwa, hapana.
Tofauti kama na JKT Queens, taasisi, Simba, Yanga, Fountain ni taasisi.
Ni taasisi kabisa, sahihi kabisa. Kwa hiyo sisi ni watu ambao wanajitolea tu. Nadhani hicho ndio kinachochangia zaidi.
Kwa hiyo lakini mnajipongeza kwa kuendelea.
Kwa hili kiukweli nimpongeze sana mkurugenzi, anajitahidi kwa nafasi yake.
Yes.
Anajitahidi sana kiukweli.
Yeah.
Ambaye ni nani, Isa?
Isa.
Aha. Ndio ambaye anajitoa zaidi kwa timu kuhakikisha kwamba ina
Isa pamoja na Madam wanajitoa kiukweli.
Yeah.
Madam Innocentia.
Innocence
Innocence, yeah.
Yes.
wanajitoa kwa nafasi yao.
Okay.
Na tumeishuhudia BAOBAB Queens katika mechi ya hivi ile dabi ya kwanza Baobab mlifungwa.
Tulifungwa dakika kama 92.
Mwishoni kabisa pale.
Naona kama ilikuwa nusura iende sare ile mechi.
Mechi yenyewe ndio hiyo hapo. Ilikuwa ndio hiyo?
Ndio hiyo.
Ilikuwa hiyo.
Hapana.
Sio hii, sio hii.
Sio hii.
Hii ni nyingine.
Ah, okay.
Hapana.
Ni nyingine.
Hii ni siasia.
Ah, sasa Queens, okay.
Ilikuwa ni bado kidogo muende sare. Unadhani safari hii ambapo ndio mechi inayofuata sasa, tutegemee nini? Mmeandaa nini? Na kwa tunazungumza kwa off mic au on mic hapa kwamba kocha hata kuwepo kocha mkuu inaweza ikawa itawaathiri kwa namna moja au nyingine.
Yes, kwamba yeah.
Mimi nadhani sidhani kama inaweza ikatuathiri hivyo. Kulingana sisi kama sisi, Juma Ikaba amekuja msimu huu. Japo tulikuwa naye kuna kipindi cha nyuma.
Ndio.
Yeah.
Ila msimu huu amekuja. Mimi pamoja na Ade tulikuwa tangu mwanzo, tuna muda mrefu.
Yeah, nakumbuka.
Aha.
Kwa hiyo sidhani kama itaathiri, sababu watoto tulikuwa nao muda mrefu sana. Ina maana hakuna utofauti utakaokuwa mkubwa sana, japo Juma Ikaba naye ana nguvu kubwa katika kupata matokeo. Kutokana ndo mwalimu mkuu sahihi.
Yes.
Kwa hiyo kwa vile hayupo sidhani kama kutakuwa na nani sana.
Hivi alikuwepo nani, Miraji Fundi mwanzo eh?
Ndio.
Miraji alikuwepo, tulikuwa na mwalimu Miraji, kwa sasa yupo Mkwawa.
Yeah, mkoa wa Queens ambao wako chini ya msimamo pia.
Mkoa inaburuza mkia pale sasa hivi.
Sahihi kabisa.
Kwa nini hizi timu hizi zinakuja na kupotea? Hizi zinazopanda mwaka mmoja kama wakina Mkwawa sijui Amani Queens wanakuja wanapotea.
Mimi nadhani labda naweza nikasema huwa wanachelewa daraja la kwanza. Daraja la kwanza huwa inachelewa kuanza. Inakuta timu zimeshasajili.
Yeah, zimeshasajili
Kwa hiyo unakuta wachezaji wenye quality wameshachukuliwa na timu zingine.
wa timu zingine.
Ila kama ingekuwa kwenye usawa kwamba daraja la kwanza inaingia wakati ligi kuu wanasajili na daraja la kwanza nao wanasajili, ligi ingekuwa ngumu zaidi. Sababu wao ambao nao wametoka chini kupanda juu ligi kuu na wenyewe wangeingia kwenye vita hivyo hivyo ambavyo vya kusajili kama nyinyi mnavyosajili. Kwa nadhani msimu huu imewahi.
Ah, ligi ya wanawake.
Kwa msimu unaokuja nadhani ligi itakuwa ngumu zaidi kwa sababu
Imechezwa tayari. Ah, yeah. Yeah, ndio tulipata timu za kanda ziwa zimepanda kama zote.
mkapanda Bunda, kapanda na Geita Queens.
Yeah, Geita Queens, yeah. Geita timu ya wanaume ya Geita Gold,
Ya
Kwa hiyo unakuja kuangalia ligi
kwa hiyo
Geita Gold.
itakuja kuwaje msimu ujao. Ni ligi ngumu zaidi.
sababu watafanya usajili, maana yake mtanyang'anyana wachezaji.
Watafanya usajili. Kutakuwa na ushindani wa kusajili.
Yeah.
So wamekuta na nyie bado hamjasajili.
Yeah.
Kwa hiyo kutakuwa kuna ushindani nadhani.
Na nilimsikia kocha wa Mkwawa Queens akisema kwamba kinachowaathiri hata huyu wa Amani pia, kinachowaathiri wale wachezaji aliopanda nao ndio hao hao, ndio kama unachosema hapo mwalimu
Yes. Ndo wale wale.
Sahihi kabisa, sahihi.
kwamba walikuwa hawana muda wa kusajili, kwa hiyo wanakuja kukutana na Simba Queens na wachezaji kutoka Kenya, sijui
Yeah.
Kabisa.
wapi, Yanga ina mpaka wa Msumbiji, sijui wapi, Nigeria.
Nigeria.
Sasa unalinganisha na wale wa kwako ambao umetoka nao ligi daraja la kwanza, wanakuja kukutana na maprofessional hao sasa.
Sasa
Pamoja na kwamba Yanga Princess ilitoka sare na hawa Mkwawa, nakumbuka pale kwenye chuo cha Mkwawa, lakini unakuja kukutana na ushindani, unakuwa kuna gepu kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Unadhani huku mbeleni tunakwenda tutegemee siku moja na nyie tusikie mnasajili wachezaji kutoka nje?
inawezekana. Soka la kike limebadilika. Watu wanalifuata sasa hivi.
Hasa kwa Tanzania.
Yaani watu sasa hivi wanalifuata. Wanalifuata. Kwa hiyo unaweza kushangaa msimu ujao Baobab labda imepatikana mtu wa kuisupport timu.
Okay. Aha.
Na maana tushaingia na sisi katika kusapotiwa zaidi.
Yeah.
Na maana sisi tutaingia kwenye vita vya kusajili wachezaji ambao ni wenye quality zaidi.
Kwa shida ni bado hakuna nguvu ya kiuchumi, si ndio?
Nguvu ya kiuchumi inatubana. Inatubana tofauti na wenzetu.
Lakini tunaona kwamba wadhamini hivi wapo au ni inakuwaje? Wadhamini hawatoi fedha kwa kati au ni ndogo sana?
Wadhamini wapo, ila fedha haijitoshelezi kusema kama vile kusajili kama zilivyo wenzetu wa. Sio kwa wenzetu hawatumii hiyo nani ambao unasemea wewe kwamba
Okay, upande wa ligi ya wanaume.
Hiyo ya mdhamini hawategemei
wadhamini, hapana.
Ah.
hapo.
Hiyo unaweza kusema labda kwenye mambo yenu labda ya usafiri nini, mkiwa mnasafiri timu inaweza ika nani.
Kwa hiyo changamoto kubwa soka la wanawake nini? Unataka tuambie.
Uchumi. Uchumi. Yaani tungepata kidogo kama wenzetu jinsi walivyo hizi timu za wanaume kidogo, support iwe kubwa zaidi. Mimi nadhani timu zingekuwa zinafanya vizuri zaidi. Kabisa. Maana unakuja unaangalia timu kama Mkwawa, timu ambazo hazitoshelezi. Unakuta ndio hivyo, mara siku moja zinasafiri siku moja kabla ya mechi.
Yeah.
Na wale ni watoto wa kike.
Inafika na cheza. Yeah.
Mtoto wa kike unamuumiza. Yaani uwezo kumsafirisha leo, kesho ana mchezo.
Ina mchezo. Anafika amechoka, apumzike, alali na nini.
Inakuwa hata huyo mwanaume tu kumsafirisha leo, kesho una mchezo, inakuwa sio sahihi.
Naye pia ni mbaya. Yeah, hiyo ni mbaya pia.
Kwa hiyo nadhani yani ingekuwa kuna nani zaidi, yani uchumi zaidi. Nadhani mtu anaweza kaondoka labda mechi siku tatu mbele.
Mtu anaenda na kaa siku 3 kule, kwa hiyo inakuwa kidogo imekaa poa.
Yeah. Kwa hiyo hivi na yaani maana yake kwamba ni nguvu za watu binafsi ndo angalau
Kuna muda zinahitajika nguvu zaidi za watu binafsi ili kuzisupport hizi timu ambazo
na kama watu hawajitokezi maana yake
inakuwa sio nani, hamna kitu. Inakuwa hamna kitu.
ndio mwisho siku timu inashuka.
Kabisa.
Kwa hiyo BAOBAB Queens lakini
Maana ukija kuangalia timu ambazo kila siku timu ambazo zinashuka ni zile ambazo zimepanda, zinashuka tena.
zimepanda zinashuka kila msimu.
Alikuwa Ilala, alikuwa Oysterbay msimu uliopita.
Yes, zote zikashuka.
Kashuka Ilala, kashuka Oysterbay.
Tena walipandia hapa Dodoma nakumbuka ilichezwa ligi hapa.
Walipanda hapa hapa. Na msimu huu kama sidhani kama wanaweza kujinani tena kubaki timu kama Amani, timu kama Mkwawa.
Hao rafiki wako chini tunaona msimamo pale.
Kwa unaweza ukashangaa kwa unaweza ukashangaa tena wakashuka.
Wako chini wanafuatana pale.
Zinapanda na kushuka.
Lakini mbona timu kama Ceasiaa Queens tumeona kama walianza vibaya wakaja kubadilika.
Wamebadilika.
Usajili walifanya hapa katikati. Usajili waliopatia wapi?
Wachezaji wametoa nje na wao.
Ah, kwa hiyo
Nao
Wana
dirisha dogo eh?
wameingia kwenye
wachezaji wengi sana kwenye timu yao. Kwenye timu yao unaweza ukasema karibu nusu ya timu ni wachezaji ambao wametoka toka nje.
Mm. Ah.
Yani timu yao watu wanaocheza labda ni wanne watatu ambao ni labda wa hapa Tanzania. Ila asilimia kubwa na wenyewe wametoa wachezaji kidogo dirisha dogo hapa wametoa pembeni.
Mm. Mm. Yenyewe pale pata nguvu ya ambaye pia kuna mtu ameingia kati.
Wamepata kidogo nguvu. Aye amesupport kidogo, kuna mtu kidogo anawasupport.
Ah. Vingine maana yake yenyewe ungekuwa pako chini.
Sasa hivi wangekuwa chini na wenyewe. Ila sasa hivi kidogo na wenyewe wamepata mtu kawainua kidogo.
Mhm.
ndio sababu siku zile kama unakumbuka Matereka, tulivyokuwa kuangalia walicheza na Fountain Gate pale.
Mm. Yeah. Mhm.
Ile mechi ikaleta sintofahamu kweli, kwa sababu na hizi kama Fountain Gate walienda kukutana na kitu kizito.
Yes, yeah, sana. Yeah. Sana kabisa.
Waliwachukulia ni tofauti na walivyokuja kukutana nao.
Na baada ya mechi ilitokea mavurugu wachezaji hiyo Fountain pale.
Wakakuta watu wanapiga boli vibaya mno.
Eh, sana. Ukashangaa.
Sasa wewe mbona tulikuwa tunadhani kwamba ndio
Eh.
Kabisa.
Yeah. Ilikuwa ni maajabu.
lakini Ceasiaa Queens wanaonekana wamebadilika sana.
Mm.
Kuanzia hapo kwenye raundi ya pili
Raundi ya pili eh? Baada ya usajili dirisha dogo.
Dirisha dogo Dirisha dogo walifanya usajili.
wanaonekana walibadilika, wakaanza kujitafuta, sasa wamejipata.
Yeah.
Na ukiangalia pale sio miongoni mwa watu ambao wako kwenye danger zone pale.
Yeah. Nadhani kushuka ni ngumu sana kwa wao.
Kushuka ni ngumu.
Ukiangalia alama pale.
Lakini ukiangalia soka la Afrika ya Mashariki kwa upande wa soka la wanawake, Tanzania kama tumepiga hatua kubwa sana
Mhm.
Sahihi kabisa.
kuliko na nchi nyingine hapa.
Si ndio eh?
Sahihi.
Ni kwa nini?
Mimi nadhani ni jinsi tu sasa hivi na sisi tunavyoendesha national team zetu.
Mm.
Tunatumia sana sometimes kuwatengeneza watoto wadogo ambao wanakuja wa chini ya miaka 15 10 na ngapi. Tunawatengeneza kiusahihi zaidi. Ndio maana unakuta wanakuja kutusaidia. Leo unakuja nampigia mahesabu, tuna mchezaji kama, niwapongeze Fountain, wana mchezaji kama Winnie.
Aha. Ndio.
Mhm.
Ni mchezaji mzuri sana.
Yeah.
Na anakuja vizuri, tunategemea miaka ya mbele hapa kidogo atasaidia national team zaidi.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nadhani tuwekeze sana katika wale ambao wanakuja na wenyewe ili ije kutusaidia national team.
Kwani wachezaji bado kama hivyo wanakuwa moja moja. Wengi bado ni wazazi ndio wanakwamisha watoto wao wasicheze hao kike.
Mimi nadhani zamani ilikuwa kuna muono mbaya sana wa mwanamke kumkuta anacheza mpira.
Yeah.
Mzazi mwingine ukimwambia kwamba bana nahitaji mwanao akacheze mpira, anaona labda mpira ni mchezo wa kiuni.
Yeah.
Ila kadri tunavyozidi kwenda mabadiliko yanaonekana.
Kuna mabadiliko eh? Oh.
Leo unakuja timu kama BAOBAB, watoto wanne watano wanakuja, bana naomba niwe nacheza mpira.
Okay.
Na mimi natamani na mimi niwe nacheza mpira kama fulani anapocheza.
Yeah. Ah.
Kwa wale hatutakiwi kuwakatisha tamaa.
Yeah.
Hao wenyewe sio kama walianza hao wa sasa ambao wanacheza ambao tunawaona.
Mm, yeah, kabisa.
Sio kama walianza tu walizaliwa na wenyewe wakawa labda wachezaji.
Mm.
Hapana. Kuna wengine wametengenezwa mpaka wamekuja wamekuwa.
Hivyo kwenye ligi ukiangalia timu nyingi wachezaji ni watu BAOBAB Queens wako wengi eh? Kwenye timu tofauti tofauti.
Wapo wengi sana.
Wako wengi eh?
Wapo wengi.
Ambao ndio wao wanasema kwamba kuja kwa kwanza kwa kujaribu, jamani mimi nataka nicheze nionekane.
Wengi yani wengi wao sana wachezaji ambao wapo timu zingine zingine pia wamekuja kwa kuanza, yani wapo hivi.
Mm. Wampitia kwenu.
Anatengenezwa, anatengenezwa, anatengenezwa mpaka anakuja kuwa sahihi.
Katengenezwa pale.
Mm.
Japo wengi anakuwa labda sometimes hawajapitia kwetu, ila kuna mtu ambaye mimi naweza nikasema kuna katika soka la kike naweza nikampongeza sana, kuna mtu anaitwa Mwalimu Miraji.
Yeah, Miraji Fundi eh.
Miraji Fundi, yes.
Naweza nikampongeza sana.
Kwa sababu gani?
Kiukweli ule sidhani kama kuna mchezaji ambaye hajapitia katika mkono wake. Hawa wachezaji ambao mnawasikia wengi.
Oh. Mm. Yeah.
Ambaye ndio anafundisha Mkwawa sasa hivi.
Mkoa eh.
Mkwawa. Wengi wao wamepitia katika mikono yake yeye.
Oh.
Yaani ukija ukifuatilia asilimia kubwa wengi sana ambapo soka ndio lilikuwa linaanza lile la kike, yeye yupo nao.
Mm, yupo nao.
Kwa hiyo ni mzazi pia. Ni mzazi ambao anaishi vizuri na wachezaji.
Okay. Na kuna utaratibu sasa hivi mzuri pengine ama mabinti hata kwenye maana sana mpira wanapata stahiki sasa hivi zao angalau vizuri wanapata.
Sana. Yaani sidhani kama kuna timu ambayo haimpi mtu stahiki yake.
Sidhani kwa sasa hivi.
Tumesema kwamba uchumi kidogo ni mbaya, inakuwaje?
Japokuwa uchumi ni mbaya, ila tunajitahidi kwa asilimia yake kupata kile ambacho mmekubaliana na mchezaji.
Yeah.
Kutokana soka limeingia katika ushindani, ndio hicho nachokwambia. Ina maana sasa huwezi ukasema hata kama labda eti sisi tuna wachezaji ambao tulikuwa na kila siku tunakuwa nao msimu huu, ila wasipate zile stahiki zao, inakuwa sio sahihi. Sidhani kama mtu anaweza akabaki. Kwa hiyo hata kama ina maana uchumi unakuwa unasumbua, ila ndio maana narudi sasa kuambia kwamba nampongeza mkurugenzi.
Yeah.
Anajitahidi kiasi chake. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo wanafanya pia wale wanabaki katika timu.
Kuna wachezaji ambao wanatokea kwenu ni kama vile wanaonekana wanauzwa au wanahamia timu zingine. Kwa sababu nyie kama vile mmekuwa timu ambayo inazalisha pia wachezaji wengi ama inawapitisha na nani vizuri wakaa sawa, timu nyingine zinawatamani. Iwe Simba na sasa Simba Queens imechukua mwaka jana.
Sahihi kabisa. Wamechukua kama watatu wawili.
Yes, ni mnawauza au wanaenda tu kwa sababu mradi timu kubwa anaenda?
Wakiwa hapana, wakiwa katika mkataba wetu tunakaa na timu chini.
Yeah.
Ila kama amemaliza mkataba anaondoka yeye mwenyewe, ila kama mna mkataba naye timu inaruhusiwa kuja.
Anaondoka.
Na sisi binafsi yetu si hatuwezi tukambania mtu riski.
Kwa kipi bora? Yeah.
Mtu kama amempata timu, timu ije tukae chini tuongee, aondoke kiusahihi.
Yeah. Yeah, ambayo ni sahihi, yes.
Sahihi, yani hatuwezi tukamng'ang'ania wewe kwa vile sisi timu yetu tunataka ifanye vizuri. Labda umepata timu inakupa ofa nzuri.
Ifai.
Yeah.
Leo sisi tukung'ang'anie baki Baobab, baki Baobab, na kwa sio sahihi. Kwa hiyo mimi nadhani vitu hivyo si huwa tunavifanya sana. Mtu kama ana mkataba na sisi tutakaa chini na timu. Ila kama ana mkataba tunamtakia kila la heri katika mapambano yake. Na pia huwa tunawasiliana nao hata kama wapo huko tunawasiliana nao.
Sawa. Sawa, tuangazie sasa mchezo wa Jumaa. Kwanza mchezo ni awali kwa mchezo Jumanne, Jumatano, si ndio? Ikasogezwa mbele.
Kulingana na mazingira ya uwanja.
Uwanja, yes. Tulisikia Jumamosi. Ndio iko hivyo ama imekuwa tofauti?
Hapana, mechi itakuwa Jumapili.
Jumapili.
Mchezo utakuwa Jumapili ambapo uwanja ndio utakuwa sasa free.
Kwa nini?
Kuna mambo ambayo yanaendelea uwanjani.
Okay.
Nadhani yamesababisha kwamba mchezo uwe Jumapili.
Kwa hiyo mchezo rasmi ni Jumapili.
Mchezo rasmi utakuwa Jumapili. Kama itakuwa mabadiliko ila ni Jumapili.
Maandalizi yakoje sasa? Aha. Maandalizi yakoje kama Baobab Queens kuelekea mchezo huu? Kwa sababu ni dabi.
Kiukweli sisi kama sisi tumejipanga.
Yeah.
Sisi kama sisi tumejipanga kwa nafasi yetu. Muda uliofika tutawachia wachezaji, ila kwa nafasi yetu kama walimu tumepanga kabisa. Tumeangalia mapungufu ya Fountain, tumefanyia kazi, tumeangalia mchezo uliopita tulipocheza.
Yeah. Yeah.
Nadhani nikija nikukumbusha kwamba mchezo uliopita Fountain alitufunga, ila alitufunga dakika karibu ya 92 93.
Mwishoni kumbuke mchezaji ambaye hayupo sasa hivi, yani yule Sinsia.
Ambaye sasa hivi kashaondoka.
Dakika 90 na ngapi ilikuwa 92 kama sikosei 93.
Kwa hiyo unakuja unaangalia mchezo utakuwa una ugumu kiasi gani. Yaani si hata tufungwe na Mkwawa, ila dabi huwa ina uzito wake.
Dabi, always dabi inakuwa ni ngumu.
Tunakuja tunaangalia hata Simba, Yanga, nani nani, hata uwe sijui vipi, ila dabi huwa ina uzito wake.
Yeah.
Kwa hiyo binafsi tumejipanga kwa ajili ya dabi yetu.
Uzito wake.
Nadhani tutaenda kufanya kile ambacho sisi
Ukipo nao hapo walisema kwamba wao lengo ni kushinda mechi zote zilizobaki, wakiamini kwamba wapinzani wao Simba ama JKT watapoteza ili wachukue ubingwa.
Kuna mahali
Kwa hiyo wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanawafunga ninyi.
na sisi pia. Mimi narudi katika pointi yangu ya mwanzo.
Yes.
Lengo sisi ni kuwa katika top 5.
Okay.
Kwa hiyo sisi pia tunapambana michezo iliyobaki tupate matokeo ili tuwe katika nafasi ambazo sisi tulipanga tangu awali kuwa.
Tutatuonyesha msimamo hapo ilivyo. Mechi zimebaki 4 kwenu, si ndio?
4.
Ukiwemo wa Jumapili. Tutaona msimamo hapo point 18
Kwa hiyo akicheza dabi zitakuwa zimebaki tatu.
mechi 3 ambazo dhidi ya timu gani na nani?
Itakuwa tumebaki na Mkwawa, tumebaki na Simba, tuna mechi na Alliance.
Sawa, msimamo ule pale. 18 kama Ceasiaa Queens, walioko juu yenu nafasi ya 5 ni Alliance, alama kwa hiyo pointi 5 wanawapita.
Tupita point 5.
Kwa hiyo lengo ni mkae juu ya Alliance pale.
Si lengo ni kukaa hapo juu yake.
Ya Alliance. Maana hizi michezo mechi nne lazima mshinde.
Kwa hiyo sisi mechi zetu zote tunahitaji matokeo
Kuanzia Jumapili unaofuata dhidi ya Simba, si ndio?
na Mkwawa.
Na Mkwawa pia. Mechi zote ngumu.
Na inapigwa hapa ya Mkwawa au mnaenda kule?
Mkwawa tunacheza hapa.
Ya Simba Queens hapa hapa.
Ya Simba tunacheza hapa. Ya mwisho mechi tunaenda kucheza na Alliance ambayo itakuwa Mwanza.
Ambayo ndio nafikiri ndio itaamua sasa. Japo na nyewe pia mechi zao hatujajua zijazo, lakini na mechi bado tatu zote nyumbani. Kwa hiyo mkishinda maana mko na alama 9, kwa hizi 8 alama 27 itakuwa.
Nyumbani.
Hata Yanga mnawasogelea pale.
Sahihi kabisa.
Maana Yanga kwenye ubingwa ni kama vile hata kocha Simba jana alisema Yanga ubingwa wasiwazi hata kidogo.
Wameshaaga mashindano.
Inawezekana mkaenda hata mpaka nafasi ya 4, lakini mpaka mshinde.
Inawezekana. Kwenye mpira inawezekana.
Mnacheza na Simba ambao wanawania ubingwa. Fountain ambao wanawania ubingwa mechi zote mbili. Si ndio gumu tayari uko hapa.
Kiukweli labda nikuelekeze kitu kimoja.
Baobab wewe mwenyewe unaijua ina ugumu kiasi gani.
Yeah.
Au Simba wenyewe wanapokujaga tu Dodoma wanajua tuna ugumu kiasi gani na Baobab.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunaingia, sisi kila mechi kwetu ni finali. Yoyote anayekuja sisi tunahitaji tupate matokeo. Hata Fountain niwaambie kabisa kwamba sio mechi rahisi. Jumapili sio mechi rahisi. Yaani sisi tunakuja kuhitaji matokeo.
Kwa hiyo mechi wa lazima hesabu
Na bahati nzuri mechi inapigwa katikati tu hapo, tutakuja kuona
Yes.
Sahihi kabisa, sahihi.
kile ambacho mmetuandalia kwa siku hiyo.
Sasa
Yeah, mechi ngumu sana kiukweli ambayo ina yeah.
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa pande zote mbili tuseme, kwa sababu Fountain Gate nayo ina malengo yake, labda inaangalia kwamba kama JKT Queens pamoja na Simba watateleza, basi wao ndio wapande pale.
Yeah. Simba Queens. Yeah.
Pamoja na kwamba ilifika mahali tukaona kama mwelekeo wanataka kupotea,
Kupotea, yes. Kwa hiyo kwa mbio za ubingwa hampo tayari. Lakini si ndio? Yeah,
wameshaondoka pale kwenye mbio.
kwenye mbio za ubingwa hapa.
nadhani kwa kuangalia timu gani ambayo inaweza kubeba ubingwa kwa hizi timu zenyewe?
Ligi bado ngumu. Mechi ambayo kidogo inaweza ikaonyesha kidogo uhai wa mtu kuchukua ubingwa, mimi nadhani mechi inatakiwa tuiangalie labda mechi ya Fountain na JKT.
JKT Queens.
Hiyo ndio mechi ambayo inaweza ikaonyesha kidogo mwelekeo nani anaweza kawa bingwa.
Ikaonyesha mwelekeo.
Okay.
Lakini kocha wa Simba nilimsikia akisema kwamba bingwa atajulikana mwishoni mwa msimu, yani mechi ya mwisho.
Ila ligi bado haijakaa vizuri.
Ambayo ndio nzuri.
Ndio maana nakwambia ni paka mwisho.
Ambayo ndio nzuri lakini tofauti na misimu iliyopita nyuma ile hapa Simba alikuwa anachukua ubingwa mapema, si ndio?
Anasisitiza hilo kwamba
Mapema sana.
mapema, yes.
Ndio maana nimekuja kurudi sana kwambia kila timu msimu huu imejipanga.
Kwa hiyo ni ambayo ni nzuri kwenu kama timu kwamba kuona kila timu inaleta upinzani, si ndio?
Sahihi. Yaani kila timu safari imejipanga.
Na maana bingwa apatikane siku ya mwisho.
Siku ya mwisho. Zamani ilikuwa yani mapema tu. Simba katangaza.
Hivi ni msimu upi ambao niliona mechi ya BAOBAB Queens na Yanga, nadhani ilikuwa ndio bingwa akatangazwa Simba. Ilikuwa ni BAOBAB Queens na Yanga Princess mliwabana kama sikosei au ni Yanga mwishoni kabisa.
Ilikuwa na Yanga. Ilikuwa na Yanga. Msimu ule uliopita ule.
Yeah. Bingwa apatikana siku ya mwisho, si ndio?
Alipatikana siku ya mwisho.
Simba alishinda alafu nyewe na Yanga.
Ambapo sisi tuko tunacheza na Simba hapa.
Ah, yes, okay.
Yanga akawa anacheza da. Kwa hiyo zilikuwa zinaangaliwa na maana mpaka dakika 80 na kitu hivi ilikuwa bado bila bila.
Ah, okay. Yanga kama Simba wameshatangaza ubingwa, nakumbuka Yanga wanashangilia ubingwa. Si ndio?
Kwa hiyo Yanga wakawa wanaamini kule walikuwa washakubali kwamba wenyewe ni bingwa.
Yanga wakawa wanashangilia. Mabingwa Yanga. Nakumbuka ule msimu. Huku ilikuwa bila bila.
Simba alipata goli naye kama dakika 90 kama ya 90
Dakika za nyongeza zilikuwa kama ndefu hivi.
akapata goli. Dakika kidogo ziliongezwa zilikuwa.
Yanga wakapagawa. Imekuwaje?
Yani imekuwaje maswali yakawa mengi.
Ambayo ni nzuri lakini kwamba siku ya mwisho ndio bingwa
Maswali yakawa mengi.
Ndio anapatikana.
anapatikana. Unajua hata ligi ya England msimu uliopita Liverpool na Man City, Man City alipigwa bao 2 na Aston Villa, nakumbuka. Liverpool anaongoza. Watu wajua Liverpool anachukua bingwa. Baadaye Man City anakuja mwishoni anapata mabao 3, wanachukua bingwa siku ya mwisho.
Wanarudisha. Mimi kuna kitu kimoja nilikuwa najaribu kuwaza kwamba ili hii ligi iwe nzuri zaidi timu ziongezeke.
Walipunguza nadhani.
Timu zilipunguzwa kulingana na
Ndio hii, yeah.
Au ni urefu wa mdhamini.
mdhamini naye alihitaji timu chache.
Ni mdhamini alitaka.
Yaani mdhamini yeye ndo alihitaji, sio timu chache.
Alisema timu zishuke zaidi. Ambayo nyewe kama timu naona sahihi ni ipi?
Sio sahihi. Sio sahihi. Timu chache sana.
Chache. Ziko 10 sasa hivi.
Na msimu unakuwa ni mfupi.
Na ukiangalia ligi yao inachelewa kuanza, imeanza mwezi wa 11, sio 11, 12.
Ligi imeanza kama mwezi wa 11 12.
Usajili mmefanya mwezi wa 8. Alafu dirisha likifungwa,
Kama sisi tuliwahi sana kuingia kambini.
alafu ligi imechelewa kuanza mwezi wa 11 mwishoni.
Mpaka ilifika mahali nikawa najiuliza hii ligi itachezwa kweli msimu huu jamaa.
Yeah, si ndio eh? Ikasimama tena muda mrefu nakumbuka eh.
Yaani ligi ya kike bana jinsi inavyoendeshwa.
Changamoto eh. Bado kuna vitu havijakaa sawa.
Kiukweli bado kuna vitu havijakaa sawa.
Pamoja na kwamba sisi washikadau tunaona kama mambo yanaenda vizuri.
Lakini ndani kule yeah.
Unaposimama kwa nje alafu ukaona mambo yanaenda, wewe unaamini kabisa kwamba mambo ni mazuri.
Lakini nyinyi ambao mko ndani ndio mnaamini?
Lakini mlioko ndani kule nadhani ndio mnajua.
Ndio wanaelewa. Yaani tuliopo ndani ndo tunaelewa jinsi timu zinavyoendeshwa.
Yeah, okay.
Yaani ndio maana nakwambia ukimwona mtu anaendesha hizi timu za kike, shehe jaribu kumpa saluti yake.
Najua.
Yaani nakwambia ukweli.
Bahati nzuri nilipita Baba P kuna kipindi, yes, nafahamu. Mimi nafahamu.
Yaani nakwambia ukweli. Yaani jaribu kumpa saluti, yani kwamba
Yeah. Kabisa, of course. Iko wazi nadhani, pongezi.
changamoto ni nyingi sana.
Hata timu tu za wanaume tu japo kuna wadhamini lakini bado pia changamoto zipo, lakini kwa soka la wanawake zaidi ndio kuna ugumu zaidi.
Kwa sababu muonekano umeshaonekana kwamba kwenye soka la wanawake kuna matokeo ya haraka. Kwa sababu tumeona hata Fountain Gate wameenda kule South Africa wamechukua kombe.
Yeah. Yeah.
Sahihi kabisa.
Tumeona timu ya taifa ya wanawake imeshiriki kombe la dunia
Yeah.
Sawa sawa.
Sawa kabisa.
ambao hatujawahi kushiriki kwenye timu
Yes.
Kabisa.
nyingine.
Tukikaza inawezekana tukatoboa kwa upande wa wanawake hata Ulaya nini
Kabisa.
Huko
duniani.
Kabisa.
Kweli eh?
Inawezekana. Inawezekana.
Kwa hiyo kama vipi serikali, wadau waingize mkono
Sahihi kabisa. Tuzidi kuzisupport hizi timu zetu za kike.
na mabinti pia wengi wanaokuja chini.
Mimi nadhani yani jinsi ilivyo sasa hivi kwamba watu walivyokuja sasa hivi kuja leo unakuja kuangalia labda inachezwa mechi ya kike Dodoma sasa hivi watu wanajaa tofauti na mwanzo.
ndio.
Yeah.
Mwanzo walikuwa unakuta labda watu 10, 15. Ila sasa hivi watu wengi. Watu wengi.
Okay.
Mimi ombi langu tu ni timu ziongezwe ili kutokuwa na msimu mfupi sana.
Kupatana dhamini ili nadhani dhamini, yes.
Na wadhamini wapatikane, yani wajitokeze kwa sababu panaonekana panaleta matokeo ya haraka zaidi.
Yeah. Yes.
Zaidi kuliko naweza nikasema kuliko upande mwingine.
Sawa sawa.
Yeah.
Kabisa.
Bila shaka tunafika tamati. Lolote ambalo kumalizia, pengine kama kiongozi wa timu una lipi la kuhusu mchezo wa Jumapili kwa mashabiki pia wa soka Dodoma ambao wanaweza wakaja uwanjani pengine?
Kuelekea mechi hiyo.
Mimi nadhani niwaambie wakazi wa Dodoma na vitongoji vyake
Yep.
ni mechi. Tujitokeze kwa wingi tuje kuangalia soka zuri ambalo litachezwa Jumapili.
Yeah.
Fountain kajipanga, si pia tumejipanga.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani itakuwa mchezo mzuri tu. Tujitokeze kwa wingi kuja kuzisupport timu. Ni timu zote za mkoa wetu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nadhani tujitokeze kwa wingi tuje kuzisupport kwa pamoja.
Yeah, ni muda mzuri. Bahati nzuri Yanga anacheza saa 1, Fountain imecheza saa 10, si ndio na Baba.
Ndio.
Kwa hiyo mapema, siku nzuri pia ambayo haina vitu vingi.
Siku nzuri sahihi kabisa Jumapili, kweli.
Yeah, kabisa. Sawa, nafikiri tunatamatisha hivyo. Huyu ni mmoja wa makocha wa timu ya BAOBAB Queens. Baira anaitwa eh? Ndio jina maarufu, si ndio?
La maarufu Abu Baira.
Jina lenyewe halisi ni Abu Baira.
Yaani mimi naitwa Abu Baira.
Yes, ambaye tuko naye hapa kwa siku ya leo kuelekea mchezo wao dhidi ya Fountain siku ya Jumapili. Mimi naitwa Matereka Jalilu.
Mimi ni Rabia Meni Show mtazamaji.